Haya, asante sana. Mimi naitwa Joseph Asamba nikiwa spika wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Leo nataka kuzungumza kuhusu uongozi ya President William Ruto. Nataka kuambia Wakenya hivi, kama kuna watu ambao inatakikana wawe wana support serikali ya William Ruto ni Waluhya, Wajaluo, Wakisii na Wakalenjin. Imekuwa ni kwamba saa hii Kenya hii wakati maendeleo inafanyika imekuwa ni kupiga serikali vita. Wakati serikali inataka kufanya kitu, unaona ya kwamba inakuwa ni crime. Serikali ikitaka kujenga barabara inakuwa ni crime. Serikali ikitaka kujenga masoko inakuwa ni crime. Serikali ikitaka kujenga mahospitali inakuwa ni crime. Ni kwa sababu mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya ilikuwa imewekwa kuwa centralized. Lakini saa hii President William Ruto ile mambo ambayo anafanya, hizi kabila nimetaja ine inatakana zikuwe zinamuunga mkono 100%. Jambo la kwanza, William Ruto katika serikali yake ana support mambo ya sporting activities in this country. Na from today inatakana Waluhya, Wajaluo, Wakalenjin na Wakisii mujue kwamba mambo ya michezo katika taifa letu la Kenya, hizi kabila nne ndio zinashughulika nayo. President ameanza mambo ya kujenga viwanja za mipira na michezo, ikiwa ni rugby ni hizo kabila nne, athletics ni hizo kabila nne, ukienda kwa football ni hizo kabila nne. Alafu wale watu ambao hawahusishwi na michezo wanakuambia kwamba serikali haifanyi kazi vizuri. Wanataka ya kwamba nyinyi ambao mnataka mu benefit from sporting activities in this country mubakie kuwa idle. Saa hii Kasarani imejengwa, iko, it has been renovated, iko smart. Wakati kuna sports pale Kasarani, hizi kabila nimetaja nne, 80% ndio wanakuanga pale. Talanta inajengwa, the many beneficiaries wa Talanta Stadium itakuwa ni hizi kabila nne ambayo nimetaja. Lakini kwa saa hii wale watu ambao hawajihusishangi na michezo, Wakamba, Wakikuyu na wengine wanawaambia kwamba hii serikali ni mbaya, isijenge Talanta Stadium. Angalia sasa hii watu ambao wanapiga Talanta Stadium vita ni Wakikuyu. Wala watu ambao wanapiga Talanta Stadium vita ni Wakamba, kwa sababu they don't involve into sporting activities. Lakini wanawadanganya nyinyi Wakisii, Waluhya, Wajaluo na Wakalenjin ya kwamba hii ni mbaya. Wakijenga mambo ambayo itasaidia sisi, wao wanaingilia wanasema kwamba ni mbaya, ati muachane nayo. Nataka niwaambie hivi, lazima tu support ile kitu ambayo ina benefit sisi. Kuna barabara hapa inajengwa, Rironi Mau Summit Road. Hiyo barabara zimejengwa Kenya hii muda mrefu sana. Hakuna barabara imewahi kuwa considered ijengwe ya kusaidia Wakalenjin, Waluhya, Waluo na Wakisii. Saa hii barabara inajengwa kutoka Rironi kwenda Mau Summit, inapanuliwa, wanaanza complain mpaka wengine wanaenda mahakamani. Na hizo ni vitu ambazo nitakana zisaidie hizi kabila nne ambazo nimetaja. Inatakana tutumie macho yetu. Kama huwezi tumia akili, tumia tu macho. Hiyo barabara inajengwa ili iweze ku ease congestion, especially during festive seasons. Unapatanga tumekwama kwa hiyo barabara tukienda nyumbani. Saa hizi William Ruto amesema kwamba hiyo barabara ijengwe ndio tutoe mambo ya congestion ukielekea Western Region. President William Ruto, jambo la tatu, ameweza kuimprove farming by subsidizing fertilizer. Hizi kabila nne ndio zina benefit na fertilizer 80%. Lakini unaona wanawaambia kwamba hii serikali ni mbaya. Inaleta fertilizer, wachana na hii serikali. Kwa sababu when you empower these four communities in agricultural products, hizi communities zitajitegemea. Kuna watu ambao hawataki hizi communities zijitegemee. Mambo ya fertilizer, when they subsidize fertilizer, inatakikana nyinyi wenyewe mjue kwamba inatakikana upande nini ili uweze kubenefit. Jambo lingine, mambo ya sukari. William Ruto ameingia kwa serikali akapata kama cane industry has been paralyzed by the previous governments. Lakini as we speak, William Ruto has revived a cane farming in Western Kenya. Na sasa mkulima wa miwa akilima miwa zake ako na mahali anaweza peleka apate benefit. Kuna watu ambao wameajiriwa kazi katika viwanda za sukari mkoa wa Magharibi. Sasa hii tumejiondoa mambo ya kuimport sukari. President William Ruto, he's empowering these four communities. Lakini kwa sababu tumekosa akili, tumekosa macho, tunatumiwa na watu wengine kupiga hii serikali vita. Nawaambia, if it will be a very big blow to these four communities if William Ruto is going to lose elections in 2027. Angalia kama kitambo kulikuwa na affordable housing zilikuwa zinajengwa Kenya hii, zilikuwa zinajengwa only Nairobi and Central Kenya. Saa hii affordable housing zinajengwa across the country. Na mimi huwa nasema hivi, the primary beneficiary wa affordable housing ni yule mtu ambaye amesomea kazi ya ujenzi, masonry, painting, plumber, electricians, wote.
Saa hii ukiwa Kakamega uko na affordable houses zinajengwa pale, utafanya pale kazi. Busia ziko, Bungoma ziko, Uasin Gishu, Kisumu. Saa hii affordable houses ziko across the country. Mtu anakuja na kuambia hii serikali ni mbaya, tuiondoe kwa sababu imeanza kubenefit kila Mkenya mahali popote alipo. Jambo la mwisho, nataka niwaulize nyinyi watu ambao mnasema ya kwamba President William Ruto tumutoe 2027. It will be a very big blow to the Luhya community and to the Luo community kama William Ruto ata lose election 2027. Why am I saying that? Because 2032 William Ruto mwenyewe atakuwa kwa ballot bado sasa. Na unajua yule president ambaye atatoa William Ruto, tuchukulie Kalonzo Musyoka ametoa William Ruto 2027. Na waambie hii kazi ambayo Ruto anafanya, Kalonzo Musyoka hawezi ifanya, itamlemea. Na Wakenya wataanza kurejesha akili zao kwamba Ruto alikuwa amefanya vizuri kuliko Kalonzo. Wakati Ruto atakuja kukampeni kuanzia 2030, 2032 atakuwa kwa debe. Kuna uwezekano tena aweze kupita. Therefore, kama Ruto ataanguka 2027, Wajaluo na Waluhya tusahau mambo ya urais mpaka 2057. Kwa sababu Ruto itabidi aingie 2032 asukume mpaka 2037. Rigathi Gachagua atakuwa ameachiliwa naye anatachukulia pale akisonga mbele. Kwa hivyo lazima Ruto kushinda kura 2027, it is a do or die to the Luhya and the Luo community. Thank you very much.